Okay, kama ulivyomsikia Hussein Kubwa hapa, tuko naye kwenye Ndoto Marekani TV. Ni msanii gani unayemsikiliza Tanzania?
Mimi namsikiliza Diamond. Kifupi nasikiliza wasanii wengi ila sio Harmonize, na kwa sasa hivi simsikilizi Zuchu.
Kwa nini?
Zuchu simsikilizi kwa sababu ya mavazi yake, staili, na mimi mwanamke akishaanza kutoka kwenye maadili yale ya Kiafrika, unajua mwanamke anajistiri, anavaa vizuri, yeye ni role model, lakini umodo wake sasa hivi tunauona anavaa nguo kama zile za chupi chupi, nguo ambazo ni za aibu, ambazo ukiplay ngoma yake huko na wazazi, nafikiri ni kitu ambacho hakitokuwa kizuri.
Yeah, bwana, kama unavyomsikia Hussein anasema naona alimpiga chini nani Zuchu. Okay, so vipi kuhusu Nandy? Nandy na Zuchu nani anaweza?
Kwa kipaji Zuchu anajua kuimba, niwe mkweli, lakini sasa hivi amepoteza nani, amepoteza brendi kidogo, lakini Nandy anajua kuimba na ni mtu ambaye hatumii sapoti nyingi sana. Ni mtu ambaye anaweza akaimba bila hata kupromoti ngoma sana, lakini ngoma yake ikaenda. Kwa hiyo Nandy ni mkubwa kuliko Zuchu, lakini Zuchu sasa hivi ni brand kwa sababu WCB na support.
Okay, sasa unaweza ukamshauri nini Zuchu kwa hiyo mambo anayofanya? Unaweza ukamshauri nini?
Mimi ni mshauri Zuchu, mapenzi na kazi ni vitu ambavyo vipo tofauti, kwa sababu naangalia kitu ambacho kinampoteza ni yeye kuja kwenda kwenye mapenzi yeye na Diamond, na hata hivyo ukiangalia mapenzi yao hayafiti, watu wanalazimisha tu, lakini kazi ukishachanga na mapenzi ndo pale tunamuona anabadilisha hata mfumo wa kuimba, anaanza kuimba nyimbo za hani, yani hazieleweki, ni nyimbo ambazo hazipo, ni nyimbo ambazo anazisupport, lakini sio nyimbo ambazo tunataka tusikie sisi. Kwa hiyo Zuchu nataka apate mashabiki wale ambao wanamsupport sana, ni abadilishe kwanza mavazi na abadilishe style ya kuimba na asichange mapenzi, aingize kwenye kazi.
Eh bwana, yeah, leo tuko na mwanangu hapa. Nasikia, nafikiri umesikia alivyosema. Yeah. So, Hussein, mashabiki zako walikuwa wanataka waambie kitu fulani kuhusu wewe.
Mimi nawaambia shabiki zangu waendelee kunisapoti. Napatikana mjini Cleveland, Ohio hapa kama kawaida. Tumekuja Marekani kwa bahati. Kwa hiyo mkiendelea kunisapoti na Ndoto Marekani TV imekuja hapa Cleveland kwa ajili ya vijana ambao mtakaopata nafasi ya kuja hapa kutoa maoni, wasanii, kuna vitu vingi ambavyo tuna upload hapa. Ni wewe subscribe channel yetu ili ukuwe unatuona kile ambacho tunakifanya hapa ni mjini Marekani. Asante sana.
Ulikuwa na mimi H Boy, nyuma ya kamera tuko na Boy Konde na mwanangu Dempsey TZ. Yeah, asante sana. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Asante sana.